Leo nataka nikuoneshe kazi ya miwani. Miwani kila mmoja anaifahamu. Miwani inamsaidia kuona mbali na kuona vile vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Lakini leo naomba nikupeleke kata ya Mbweni katika eneo la Malindi Estate. Umuone bwana mmoja, naamini amevaa miwani kama mimi, ambaye anajenga nyumba yake juu ya maji ya bahari. Na sasa miwani imefika mpaka eneo hili na kumuona huyu bwana amekusanya mchanga mwingi na kutumia boti ya asilia, boti ambayo ametengeneza na madumu ya plastiki ya maji, akisafirisha mchanga kupeleka kwenye bahari akijenga. Sasa kuna maswali ya kujiuliza, mojawapo, huyu bwana anajenga kwenye gorofa hili, sijajua choo anachimbia sehemu gani, sijui atakwenda wapi kujisaidia huyu bwana atakapopatwa na haja. Na tuone maajabu ya miwani. Lakini mwenyekiti wa mtaa huu naye anashuhudia haya ambayo anasikia anayasema mbele yako.
Eneo hili ambalo kuna nyumba imejengwa katikati ya maji. Katika eneo hili kama mnavyoona, material za ujenzi zinapelekwa kwa mkokoteni au sijui mkokoteni au boti, lakini kama unavyoona unasukumwa na wananchi ambao wanapeleka vifaa vya ujenzi, vyakula na mahitaji mengine kwa ajili ya mafundi. Kwa kweli ujenzi huu unaonekana ni wa gharama kubwa, na sijui wakazi hawa watakuwa wanapitia njia ipi kuweza kufikia katika nyumba ile. Lakini zaidi ni ule usalama wa nyumba yenyewe, kwa sababu sawa imejengwa, imepanda na kuta zipo, lakini uimara wa hizo kuta sidhani kama tunaweza kujihakikishia. Hofu yangu ni kwamba tusije tukapata maafa katika siku ambazo si nyingi. Nadhani ujio wenu pia ni vizuri mkaangalia yote haya, kwa sababu maisha ya binadamu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Waliotoa viwanja hivi inatia shaka kwamba tumekosa kweli maeneo mengine ya kujenga, hata tuweze kutoa viwanja ambao eneo hili lilikuwa ni tindiga ambalo ndege wakati wa msimu wa kiangazi au wakati wa mvua huwa wanakuwepo katika eneo hili. Ndege wa flamingo wanakuwepo eneo hili, wanazaliana mpaka jua litakapokuwa linawaka kwa muda mrefu, ndio joto linapozidi wanaanza kuondoka mvua zinapoanza kunyesha. Kwa hiyo pia tunaharibu ikolojia ya mahala hapa. Pengine ni wakati serikali iangalie matumizi ya ardhi katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya viumbe mbalimbali ambao sote tuko katika dunia hii. Serikali ya mtaa wa Malindi Estate ambao eneo hili tupo haikushirikishwa kwa njia yeyote ile kwamba eneo hili linapima viwanja, isipokuwa tulikuta watu wapimaji wanapima, tukawafuata, mnafanya nini? Wakasema tunapima viwanja. Mbona eneo hili huwa linajaa maji? Wakasema ukishajenga maji yanakimbia. Lakini sijui kama usemi huo ni sahihi, manake sasa hivi tunaona maji yamejaa kuzunguka jengo hili. Kwa hiyo serikali ya mtaa haikushirikishwa. Wapimaji au waliowatuma waje kupima waliamua bila kuona thamani ya serikali ya mtaa husika kwamba ni vizuri ikashirikishwa na kutoa ushauri. Mimi naupongeza ushirikiano wa wenzetu hawa waliofika wa NEMC ili kuona kwa kweli kwamba eneo hili linahitaji kuhifadhiwa na isingekuwa vizuri kujengwa kama ambavyo pengine tutaona sehemu nyingine ambapo mikoko imekatwa, na mikoko tunajua ina nafasi yake katika kuzuia mawimbi ya bahari, kuhakikisha kwamba bahari haili nchi kavu. Lakini kadri unavyokata mikoko ama unaondoa mazalia ya samaki, zile sehemu ambao samaki wanazaliana, lakini pia unaongeza mmomonyoko wa udongo, kwa hiyo unapanua bahari kuingia nchi kavu. Kwa hiyo ujio wa wenzetu hawa NEMC mimi naupongeza sana na naomba tuendelee kushirikiana. Lakini pia niwaombe wananchi, sehemu ile ambao unajua na au umeambiwa kwamba haistahili kujengwa, ni vizuri pia tuheshimu vyombo ambavyo vinasimamia hifadhi ya mazingira ili nchi yetu iwe mahali pazuri pa kuishi.